Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika sehemu ya pili ya Mama wa Kambo ni Mchawi. Nikushukuru wewe ambao umekuwa pamoja nami katika simulizi zangu kutoka mwanzo mpaka sasa, kutoka tangu simulizi ile ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, hata simulizi ya Dunga na Madhara ya Uchawi, hata simulizi ya Jamal iliyojulikana kama Alipendwa na Jini Akampata Haya, na hatimaye pia simulizi ya Alex iliyojulikana kama Moyo Uliovunjika, na sasa ni simulizi nyingine ya binti anamuita Samira na mama yake wa kambo. Hii inaitwa Mama wa Kambo ni Mchawi, ikiwa ni sehemu ya pili. Tukumbushane kidogo sehemu ya kwanza, mahala ambapo tulipokuwa tumeishia kabla ya kusonga mbele. Lakini umeondoka nateseka mimi, amka mara moja mama yangu, njaa inaniuma, sijala kutoka asubuhi. Mama uliyeniachia ananitesa, hanipendi kabisa, eti ananiambia yeye sio mama yangu, nikufuate mama ulipo. Mama yangu, nionyeshe ulipopitia nije. Wakati Samira anayazungumza maneno hayo machache akiwa mbele ya kaburi la mama yake na babu yake mzaa baba yake, Nyamadena alikuwa akimtizama huku machozi yakimtoka, ishara ya huruma. Mara mama yake Nyamadena akaja akauliza, we Samira, unalia nini? Usituchurie sisi jioni yote hii. Samira akasimama akasema kwa uchungu, nisamehe kwa kukuchuria, bali nataka kufa na mimi nimfate mama yangu. Baada ya maneno hayo, yule mama akasema, wataka kufa we? Akawa anamsogelea Samira huku akisema, jiandae kumfata mama yako. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tusonge sasa na sehemu ya pili. Kumbuka, msimuliaji wako na mwandishi na mwandaji wa simulizi hii ni mimi, jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Pia usisahau ya kwamba simulizi hii imedhaminiwa na ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center.
Al-Hudhud Natural Therapy Center inakuletea mafuta ya Annabati. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya uchawi na majini. Huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili. Wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya Annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kapela. Walisiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya majini na uchawi.
Sehemu ya pili. Akamsogelea Samira akiwa na kipande cha mbao alichotoka nacho jikoni. Wakati anamwelekea Samira kwa lengo la kumpiga na kile kibao, Nyamadena akawahi na kusimama mbele ya Samira huku akisema, "Mama, acha." Alitamka hivyo kwa sauti kubwa. Mama yake akasimama, ikawa ni nusra kwa Samira. Samira ambaye kwa wakati huo alishayafumba macho yake akisubiri kifo, katika uso wa fahamu zake alihisi anamuona mama yake mzazi akiwa amenyoosha mikono yake, lakini ghafla akiwa katika dimbwi la mawazo alishtuliwa na Nyamadena. "Samira, twende nyumbani." Alipoyafumbua macho yake, aliyemuona mbele yake alikuwa ni Nyamadena, na mama hakuwepo, muda mrefu alikwishaondoka. Walibaki na Nyamadena wakarudi nyumbani. Nyamadena alihakikisha Samira amekula na mapema tu walikwenda kulala.
Ndugu yangu, ni ukweli wa wazi kuwa baba yake na Samira alikuwa na wake wawili, yaani Nyasira ambaye ndiye mke mkubwa na Bi Zainabu mke mdogo. Wakati Zainabu anaolewa na Nyasira alikuwa tayari kishapata mtoto ambaye ni Nyamadena. Hivyo Nyasira alimtafuta Zainabu aolewe na mumewe. Mwanzoni mzee Abdi alikataa, lakini baadaye alikubali na kumuoa Bi Zainab kama mke wa pili. Baadaye Zainabu akapata mtoto ambaye ni Samira. Lakini wakati ambaye Samira akiwa na umri wa miaka 3, mama yake alifariki kwa kung'atwa na nyoka. Ijapokuwa siri ya kifo cha mama yake na Samira bado ilikuwa nyuma ya pazia, na Nyamadena alionekana kufahamu kiasi siri nzito ya kifo cha mama yake na Samira. Baada ya kifo cha mama yake na Samira, Samira alibaki na kulelewa na mama wa kambo ambaye ni mama yake na Nyamadena. Huyu mama hakumpenda kabisa Samira na alimchukia mno, na hii ni kwa sababu Samira alipendwa sana na baba yake kutokana na wema wa mama yake ambaye alimpenda mumewe na kuheshimu na kuhudumia kabla ya kifo chake. Ikatimia kauli semayo, wema hawadumu. Baada ya kifo cha mama Samira, mama yake na Nyamadena akamfunga mumewe kwa madawa, akawa hajali kuhusu mwanaye Samira na mateso anayoyapitia. Bas, kutokana na Nyamadena kuhakikisha Samira amekula na wamepiga stori kwa muda mrefu, walilala pamoja wakapitiwa na usingizi. Kosa ambalo alilifanya Nyamadena kwa siku hiyo ni kulala pamoja na Samira, kwani daima Samira hulala jikoni na Nyamadena hulala katika chumba chake. Lakini kwa siku hiyo Nyamadena alipitiwa na usingizi akiwa na Samira chumbani kwake. Usiku wa majira ya saa 6:30, kilikuwa ni kipindi cha kiza. Ndani ya chumba cha Nyamadena palikuwa na mwangaza hafifu wa koroboi. Nyamadena alishtuliwa na sauti za watu zilizomuita kwa wimbo maalumu usemao, Nyamadena we munchane uka uka we, Nyamadena we munchane uka uka we. Maneno hayo Nyamadena aliyaelewa vyema na aliwajua ni akina nani waliokuwa wakimuita. Aliamka na kubadili nguo alizokuwa amezivaa, akavaa nguo zingine, nazo zilikuwa ni kaniki nyeusi ambayo moja alifunga kiunoni na nyingine kifuani, na kisha akachukua dawa aliyohifadhi katika chungu. Wakati hayo yakiendelea, Samira naye alikuwa akijigeuza, kitendo kilichofanya wale watu waliomfuata Nyamadena kumuona na wakashtuka. Wakamtizama Nyamadena. Nyamadena akanyosha mikono ishara ya kuwa anaomba radhi. Mmoja kati ya wale wa mama wakamwashiria mwenzake afanye jambo. Bas akachukua dawa ambayo anatembea nayo katika kipindi hicho katika pindo la kaniki aliyokuwa amehifadhi, akampulizia Samira. Baada ya hayo wakacheka, baada ya kuhakikisha wamefanya kitu kitakachomfanya Samira asiamke mapema. Bas baadaye wakaendelea na maandalizi. Hapo Nyamadena alichukua dawa akajipaka usoni, kisha wakatoka watu watatu hadi nje. Wakatembea hatua chache hadi chini ya mbuyu mmoja mkubwa. Hapo palikuwa na watu wapatao 6 na palikuwa na nyungo 3. Baada na mmoja kati ya hao watu 6 ni mama yake mzazi na Nyamadena. Baada ya kufika akakaribishwa vyema, kisha wakapanda katika nyungo. Kila ungo mmoja ilikuwa na watu watatu, hivyo nyungo 3 zilikuwa na jumla ya watu 9, na mtu wa mwisho kupanda alikuwa ni Nyamadena. Kabla yeye hajapanda, kila mmoja alikuwa na kijinga cha moto ambacho mkononi mwake, isipokuwa Nyamadena, yeye alikuwa na mkia wa ng'ombe uliotengenezwa na kuzungushiwa ngozi maalum. Alipanda katika ungo kisha akapuliza dawa zilizowekwa katika usinga ule. Baada ya manuizi machache, walianza kunyanyuliwa na zile nyungo, mfano wa helikopta inayonyanyuka katika uwanja wa ndege. Hatimaye walianza safari ambayo ilionekana wazi Nyamadena alijua wapi wanaenda, maana yeye ndiye alikuwa kama dereva katika msafara huo.
Safari yao ilichukua takriban dakika 25 tu. Hatimaye walifika katika mji mmoja mkubwa, lakini kulingana na usiku huo mji ulionekana umetulia. Pembeni kidogo ya mji palikuwa na shule ambayo ilikuwa na kiwanja kikubwa, na pembeni ya kiwanja palikuwa na mti mkubwa, na palikuwa na watu wengi sana waliovalia mavazi meusi. Wanawake walivaa kaniki nyeusi kiunoni na kifuani na vitambaa kichwani, na wanaume walivaa kaniki nyeusi kiunoni na nyingine walijifunga begani. Wakati wanajumuika pamoja, wakakaribishwa, kisha wakakaa kikao cha utambulisho. Akasimama kiongozi mmoja hivi, tena alikuwa wa kiume, na akasema, jamani, leo ni siku yetu ya kufurahi, wenzetu wametuandalia karamu. Amekufa msukule mmoja. Sasa kama mnavyojua hatuna makaburi ya misukule, hivyo anafanyweje? Wakatamka wote, analiwa nyama. Muda si mrefu wakaja wengine wakiwa wamebeba mtu, wakamweka kati, kisha wakapita mbele wachawi kadhaa na visu vyao. Mara ikasikika sauti, nataka hiyo. Alikuwa ni kiongozi mkuu ambaye ni bibi, mtu mzima sana kuliko wote. Alionyeshea sehemu za siri za yule maiti msukule aliyekuwa akikatwakatwa. Wakafurahi. Basi wakamkata yule msukule, wakagawana kila mmoja nyama na damu katika bakuli, huku kiongozi akipewa sehemu za siri. Wakaanza kula wakinywa na damu. Nyamadena naye alikuwa anakula na alikuwa mzoefu zaidi, ila palikuwa na mabinti watatu, wao walikuwa na umri sawa na Nyamadena. Wao walikuwa wakikataa kula. Mmoja wao katika wale mabinti Nyamadena alimfahamu, alikuwa ni rafiki yake Failuna, ambaye yeye aligoma kula, akawa wanampiga ale, lakini kila akipewa akiitizama na tapika. Nyamadena akawaamuru amuache, akidai anaweza kuwafia, maana akatapika sana. Walikula zile nyama wakashiba, lakini zilibaki kidogo, wakagawana kila mmoja katika chombo, kisha wakakaa, na kiongozi akasimama akasema, haya, wa hawa watoto msiwalazimishe, kwa sababu hapa hawajijui, tunawachukua hawajijui, wakiamka asubuhi wanajikuta wabovu. Alafu hizo nyama mlizogawana hakikisheni mnaenda mitaani kwenu, mnaingia katika nyumba za watu na mnawalisha hizo nyama na wao wale. Wakacheka kwa pamoja. Kisha akaendelea kwingine na Nyasira, akamuita Nyasira baada ya kumtizama mama yake Nyasira ambaye ni mama yake na Nyamadena ambaye ni Nyasira, akaitika baada ya kuitwa na kiongozi, akaambiwa, vipi, mbona kimya? Mama yake na Nyamadena alipoulizwa alijua anaulizwa kuhusu nini, akatamka akisema, hapana, sijawa kimya, ila Samira bado namwandaa. Leo hakulala anapolalaga, alilala chumbani kwa Nyamadena. Akaambiwa, kuwa makini, zimebaki siku chache, tunataka tumuone hapa. Akaitika, sawa mkuu. Kiongozi akamalizia akisema, haya, warudishe, ni sawa, warudisheni hawa mabinti watatu kabla hapajakucha, kabla wazazi wao hawajagundua kuwa tumewachukua. Baada ya hapo kila mmoja alirejea katika usafiri na safari kurejea nyumbani. Ilikuwa ni majira ya saa 8:30 wakiwa angani kurejea nyumbani na kutembea mitaani kuwalisha watu nyama za kichawi. Nyamadena akamuuliza mama yake, mama, Samira anayetakiwa ni yule wa nyumbani ama ni mwingine? Mama yake akamjibu, ndio, anahitajika haraka huku, anatakiwa akutanishwe na mama yake mzazi kwa kazi maalum. Nyamadena akauliza, he mama, kwa hiyo mamdogo, yani mama yake na Samira yupo? Mama akajibu, nyamaza kimya. Nyamadena akasema, kwa hilo na nyamaza, ila sitoruhusu Samira mkamchukua. Mara ikasikika sauti nyuma yao ikisema, Nyamadena, ogoha nyantoni. Huu ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukutane katika sehemu ya tatu. Msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu niite Dr. Hollywood.
Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Usisahau ya kwamba simulizi hii imedhaminiwa na ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center.
Al-Hudhud Natural Therapy Center inakuletea mafuta ya Annabati. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya uchawi na majini. Huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili. Wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya Annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center, Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Kapela. Wasiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya majini na uchawi.